Mwa ajenda nzito ambazo zilimleta Yesu duniani. Kwa maana ajenda nzito ambazo zilimleta Yesu duniani ziko tatu. Ajenda ya kwanza, kurudisha ushirikiano, ushirika kati ya Mungu na mwanadamu ambao ulikuwa umeharibika Eden kupitia Adam na Hawa, wazazi wetu kukataa kukaa katika agizo la Mungu Baba. Iligharimu Mungu kumleta Yesu duniani. Lakini ajenda ya pili nao ni nzito sana, kurudisha umiliki wa dunia mikononi mwa wanadamu. Maana baada ya binadamu kumkosea Mungu, umiliki wa dunia alinyang'anywa, ukawa mikononi mwa shetani na mashetani, kuzimu, mauti na uchawi. Lakini tatu, japo si kwa muhimu sana, Yesu arudisha afya, alikuja kupambana na malazi ama yanayotokana na udhaifu wa mwili, sumu za mwili, vyakula na kadhalika, tatizo za maisha. Lakini pia kuna malazi ya kutengenezwa. Biblia inasema kuna malazi yanatengenezwa na kuzimu na kifo, uchawi, mapepo na mashetani. Wanaweza kutengeneza kisukari wakamtupia mtu, mguu unaoza hauponi, unatupiwa, unahangaika we, kidonda hakiponi, kansa si kansa, kansa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hizi ni ajenda kubwa tatu ambazo ziligharimu Mungu kumleta Yesu duniani. Kwa jinsi hii Mungu alitupenda akamtoa Yesu kwa ajili yetu. Sasa umaalumu wa maombi yetu ambayo yanaanza Alhamisi hii ya mwezi huu wa 4, ambao Jumapili kwa tarehe 21, Jumatatu 22, Jumanne 23, mara Jumatano 24, tunashughulika moja ya ajenda hizi kuu tatu. Tunashughulika na habari ya umiliki wa mali na uchumi. Mungu amenituma kwako unanitazama, nikusaidie namna ambavyo utajikwamua kutokana na dimbwi kubwa kwanza la kifikra kuhusu maskini, vile ambavyo watu wanaochukulia maskini na mbinu ambazo dunia inapambana nazo kuhusu maskini. Mimi nitakuletea mbinu mbadala ambao kwa 100% ukanisikiliza, ukaamini, tukatembea katika ile fundisho, tukaomba, uwezekano wa kuushinda umaskini wa kukaa nyumba za kupanga miaka nenda miaka rudi, umaskini wa kukosa usafiri katikati ya wakazi 800,000 wa Mwanza hata baskeli huna, katikati ya wakazi milioni 6 Dar es Salaam hata bodaboda huna, watoto kusoma wanasoma kwa ngama. Na hiyo ndio sababu ya mataifa mengi ya Afrika kuwa maskini. Sababu ambayo nakwenda kuisema ndio sababu ya mataifa mengi ya Kiafrika kuwa maskini. Kwa maana shetani sio tu alimuondoa Mungu kwa Afrika, alifanikiwa pia kuwanyang'anya mila na desturi. Kwa maana kupitia mila na desturi, ama utakutana na nguvu za ulimwengu ambazo Mungu aliziumba, ama utakutana na Mungu yeye moja kwa moja, ama utakutana na shetani. Kama hujakutana na nguvu za ulimwengu, mihimili ya dunia, nguzo za ulimwengu, ama kama hujakutana na shetani moja kwa moja, kuzimu na mapepo, au Mungu yeye mwenyewe, huwezi kutajirika. Sasa kwenye mila mle na desturi na majina ya Waafrika kuna baraka yao, wakanyang'anywa.
tena kirahisi, kwa bei poa na kwa njia mbalimbali. Tukanyang'anywa ama kuletewa dini, maana dini hizo za kwetu tumeletewa, sio za kwetu. Hizi dini shetani ametumia sana kutunyang'anya mila zetu, majina yetu, na sasa tumekuwa kama popo, haijulikani sisi ni ndege au ni wanyama. Tumenyang'anywa mila zetu. Mataifa yote duniani yaliyoendelea, yote makubwa, wanaheshimu mila zao, desturi zao, miko yao ya mababu na mababu. Sisi hakuna, hakuna. Ni somo kubwa, nahitaji mtu mwenye akili sana ndio atanielewa. Ukiwa na akili nyepesi ya mitandao huwezi kunielewa, huwezi kunielewa chifu anaongea nini. Kwa maana ndani ya dini zote ambazo tumeletewa kuna mila, kuna utamaduni wa waleta dini, kuna utamaduni wa waleta dini. Ndio maana unaona tangu mwanzo Mungu kwa mfano aliruhusu kina Ibrahimu, kina Daudi, kina Sulemani kuwa na mke zaidi ya moja, lakini kwa masharti ya Torati, sio holela, sio holela. Lakini dini za Wakristo zilipokuja zikasema hapana, mke moja. Sasa swala mke moja sio Biblia moja kwa moja. Ambia Yesu, Yesu hapana, sema usitumie hoja nyepesi kufuta hoja nzito kama hii. Kwa maana kazi kubwa ya mwanaume ni kwenda kuzalisha. Mwanaume, mwanamke anazaa, ndio maana mwanamke anakoma kuzaa, lakini mwanaume huwa hakomi kuzaa, anazaa kwa muda mrefu. Tatizo la Abrahamu kukosa mtoto halikumhusu Abrahamu yeye moja kwa moja. Abrahamu akasema mimi ni mzee miaka 90, lakini shida ni mke wangu amekoma tatizo lake. Ndio maana mwanamke akipata fedha huwa anafikiria kujitenga, lakini mwanaume akipata fedha anafikiria kuongeza familia. Ni nature ile, lakini waoe kwa utaratibu. Sasa huwezi kufuta hoja nyepesi jambo zito kama hili kwa hoja nyepesi, eti Yesu alisema toka mwanzo alikuwa hivi, alikuwa hivi. Huwezi kusema maneno kama hayo. Na wakati mwingine tunatilia mashaka hayo maneno kama ilikuwa na ya Yesu moja kwa moja au aliwekewa na watu ambao walikuwa Biblia kwa muda fulani. Unaona picha kamili. Dini zinapiga marufuku kabisa, sitaki kusikia dini ya Kikristo kwa mfano habari ya wake wawili, lakini ukiwaambia kuhusu mambo ya ushoga ya wanaume kuoana, wanatafuna maneno, hawai wakali kabisa, kwa sababu ushoga ni utamaduni wao na kuwa na mke mmoja ni utamaduni wao. Unapoongea habari ya kuwa na mke wake watatu, wanne, watano, si utamaduni wao, watapiga kelele. Unapoongea habari ya ushoga na usagaji, wanatafuna maneno, inawezekana, tutafikiria, inazungumzika. Mfano michache nawapenda. Sasa utaona mzee wako, maana unapigia debe wake wawili watatu. Ah, mimi si mwanaharakati mheshimiwa. Mungu hajaniita kupigania kuwa mwanaharakati. Na lile ambalo wamesema wengi mke mmoja naliheshimu na nitalienzi na nitaliishi na nitalipigania na nitalitetea. Lakini naongea uhalisia, maana akili ya kuambiwa changana ya kwako. Unapowaza kama mtu mzima, unachukua kitabu kule na mawazo unaangalia, maana Mungu huwa habadiliki. Kwani jana alisema hivyo fulani, huyo sio Mungu. Ninachosema miongoni mwa sababu ya kunyang'anywa umiliki wa mali na utajiri ni kukosa mila zetu, desturi zetu. Kwenye desturi, kwenye mila mle kuna vitu Mungu aliweka vinavyosema. Unashika mila yako bila kuikosea Biblia. Sababu sio lazima mimi niitwe Anthony Thomas, si lazima. Si lazima. Si lazima. Si lazima. Nachukua Ukristo na baki kuwa Andulile. Andulile Mwakiororo. Nachukua Ukristo na baki kuwa Ambukisie. Ambukisie Mwaibwe. Lakini wa jamaa wakaenda mbali, Wakatunyang'anya mpaka majina yetu, wakatupa ya kwao. Tukaacha majina yetu, tukachukua majina ya Wayahudi. Kisingizio ya kwetu ya mashetani. Si rahisi mataifa ya Kiafrika kuwa makubwa mahali pa Amerika, mahali pa Ujerumani, mahali pa Wachina, mataifa yote matajiri, yote matajiri. Nenda India ambao wanaifukuzia, wanakuwa kwa haraka, wana mila zao wa India. Nenda China, wana mila zao. Mataifa yote, hata Wakristo walioko Korea Kusini, ambao kwa sababu Korea Kusini wanakuwa wakubwa, wa Korea Kusini wanaupeleka Ukristo kupitia mambo yao ya Kikorea. Kunaona kuna Ukorea ndani. Nenda ta Nigeria, wa Nigeria pamoja kwamba ni Wakristo, lakini angalau kwa mbali wana mila zao, wanaishi kama wa Nigeria, hawajayumba sana. Tukanyang'anywa utajiri wetu. Sasa ajenda hii ni nzito, ndio tumetangaza siku 8 kila mwezi kuomba juu ya ajenda hii. Lakini kutokana na maagizo ambayo Mungu amenipa, ninaamini kwa dhati kabisa tutashinda, na moto utaanzia hapa na utasambaa Afrika yote mamia ya miaka kama Yesu hajarudi. Hakuna aliyejua Moses, Musa wa Biblia atakuwa mkubwa kiasi hiki wakati anapata wito katika mlima Sinai. Nani ajuae? Kwa kupitia mzee wa upako Mungu Baba ameamua kuleta maarifa haya, ufahamu huu, ufunguo huu, na nguvu hii itaanza Jerusalem, yani hapa Ubungo Kibangu, na kisha itasambaa hata misho ya dunia. Itaanzia hapa Ubungo Kibangu Riverside. Ndio Jumapili ya tarehe 21 nilisema nimeleta Afrika madhabahuni, nimeleta Afrika madhabahuni. Hakuna atakayekataa nisilete Afrika katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu ya GRC, ngome ya maombezi, mji wa makimbilio, Mamre, mahali pa Baba Ibrahim. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Inawezekana katika ulimwengu wa mwili mimi ni mdhaifu sana, na katika ulimwengu wa roho niko strong, I'm very tough, na manguvu mengi ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa mashetani, ulimwengu wa mizimu, ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa Roho Mtakatifu, ulimwengu wa damu ya Yesu. Nina nguvu ya ajabu, hakuna kunizuia wala kunichelewesha. Na ndio maana nimeweza kufanya kazi hii kwa miaka hiyo yote 40 tangu nimeanza kunisikiliza. Sasa ninasema Biblia inasema twende taratibu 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 bwana, kama bando ongeza bando. Na unasikiliza Mzee wa Upako TV unaweza kupiga simu namba unaziona hapo. Tuko live, maana niko live. Na unaangalia kwenye Facebook, nitajia namba ya simu ni 07, na kwa YouTube, kwenye YouTube mnaona pale 07572 022 alafu 23 823. Unaweza kupiga simu unayotazama kwenye TV. Kama una swali au una maoni, unaangalia kwenye Instagram unaweza ku. Sasa kwa mfano, ukitaka kuanza kuona watu tena Wakristo wenzako wengine, maaskofu, wachungaji wanakushambulia ukianza kufundisha na kusisitiza mafanikio, wanakataa kata kata, usiongee mafanikio, nchi za mafanikio hizi, utafikiri mafanikio kwenye Biblia hajaandikwa. Utazani mafanikio kwenye Biblia hajaandikwa. Kwenye Biblia mafanikio yameandikwa tena mara chungu nzima. Wakati wote Mungu anataka tufanikiwe. Wakati wote Mungu Anawaza kufanikiwa kiuchumi kwa watu wake. Ndio maana Gayo akaambiwa ufanikiwe kwa kadiri ambavyo unafanikiwa kiroho. Sasa mara nyingi watu mafanikio ya kiroho wanayasema, ndio maana yanatokea. Ya kimwili hawayasemi. Wakiyasema shetani anainua wajumbe kuwapiga vita hao wanaosema mafanikio ya kimwili. Nafikiri watu wanahitaji fedha, watakataa mafanikio ya kiroho, asubuhi wanaamka kwenda kulima. Sasa unakataa nini? Unakataa mafanikio ya fedha ya kimwili haya, ya kuwa na simu nzuri, gari nzuri, nyumba nzuri, watoto kusoma, unakataa kata kata. Kesho yake unaenda kuomba kazi. Akili gani? Watu wamefungwa, hawajui wanasema nini, wamefungwa na giza nene totoro kabisa, giza la kuzimu limewakuta mpaka maaskofu mpaka wachungaji. Hawana mila zao za kama Waafrika, lakini pia wamekata Biblia, wamekuwa kama popo tu. Jambo lolote kama ulisemi, uliimbi, ulikiri kwa dhati, haitakuwa maisha yako. Ujionavyo ndivyo unakuwa. Nikikupa mtaji wa milioni 10, kama kwenye moyo wako huna milioni 10, baada ya siku 3 unakuwa bado rofa. Nikakupa mtaji wa milioni 300,000 tu, ndani una milioni 1, baada ya miezi 6 una milioni 100. Usiamini. Nikakupa mtaji wa milioni 10, moyoni una shilingi 3,000, baada ya miezi miwili huna hata senti 5, umeangukia pua. Lakini nakupa kimoja, ndani una milioni 300, baada ya mwaka moja utakuwa juu. Hizo ndio nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yetu sisi. Anasema Mtume Paulo, kuna nguvu ndani yetu inayotenda kazi kuliko tuombavyo na tuwazavyo, kwa kadiri ile nguvu. Maana kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke ana nguvu ya asili Mungu alimpa, inayobustiwa na Roho Mtakatifu ili kuingia kwenye utekelezaji. Inayobustiwa na Roho Mtakatifu hiyo nguvu ili kuingia kwenye utekelezaji. Sasa ninasema wanakataa mafanikio wahubiri na waumini wao, alafu wanataka simu nzuri kesho, wanataka magauni mazuri. Sasa mlikataa nini? Mafanikio ya fedha na mali na utajiri ni nyenzo muhimu ya kwenda mbinguni. Miongoni mwa nyenzo muhimu za kwenda mbinguni ni utajiri wa dola za Amerika, paundi ya Uingereza, euro ya Ulaya, gari nzuri, nyumba nzuri. Biblia kitabu cha Wakorintho inazungumzia kwamba Mungu hataki kuona sisi ni wahitaji, maana anashughulika na mambo yetu. Mungu havutiwi, abarikiwi na uhitaji tulio nao hata kidogo. Hilo kosa la kwanza. Wanakikataa ambacho wanakihitaji. Wanaikataa nyenzo muhimu sana. Ziko nyenzo muhimu, kuna utakatifu, nyenzo muhimu sana ili ufike mbinguni. Iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Nyenzo muhimu. Nyenzo ya pili, mafanikio, hela, fedha. Hii fedha, shilingi ya Tanzania. Unasikia leo yuko mtu mmoja tajiri Afrika na bilioni 8 benki dola. Mmoja nasikia anatambatamba hapa ana bilioni 2 dola. Wa pili anatambatamba hapa milioni 600 dola. Mungu hataki ujinga huo. Mnakuwa na matajiri wachache ndio na bilioni 2, wote mnamtetemekea. Mnageuka mbele yake mnakuwa kama unga. Hiyo ni roho ya kimaskini, ni ushetani. Kitabu cha Kumbukumbu Torati 15, Mungu anasema hakutakuwa na maskini kwenu. Hakutakuwa na maskini kwenu. Anasema hata wakibaki maskini wachache watabaki, mtajenga utaratibu wa kuwasaidia. Kwa hiyo wanakataa kitu ambacho wanakihitaji, tena wanakihitaji kweli kweli. Wakikikosa wanalia, maana wanakosa maji, wanakosa madawa, wanakosa dawa shule. Wakienda kwenye makanisa yao, maombi yao, usiseme mafanikio kwenda mbinguni, hata makahaba wana gari. Kahaba kuwa na gari sio hoja, mimi kukosa gari.
Haiondoi muhimu wa kuwa na gari. Usiongee habari ya manyumba, manyumba hata watu wana manyumba. Kuwa na manyumba yenye dhambi sio hoja, maana Mungu ni mwema, anawapa wanaomwamini na wasiomwamini. Sio hoja, haiondoi umuhimu wa mimi kuwa na gari na nyumba nzuri. Kwa kama kuna nyenzo ya kwanza kufika mbinguni, ya kwanza ni utakatifu na kumwamini Yesu na Mungu Baba. Lakini nyenzo ya pili muhimu sana ya kwenda mbinguni ni kuwa na mali. Nenda uendako katika Biblia, mtafutie maskini moja tu katika maandiko, ukimtoa Lazaro ambaye alikuwa rofa kama mimi na wewe, haijapata kutokea. Watu wote Mungu ambao aliwatokea, kama kuna mambo muhimu aliwaahidi, ni wao kuwa matajiri, kuwa juu, kuwa vichwa, hawatakuwa mkia. Haya shime mwana wa Mungu, beba maneno haya ili uache urithi wa watoto na watoto, na kisha baada hayo tukutane paradiso, parapanda ikilia. Tukutane paradiso, parapanda Yesu ikilia. Usipake wanja umaskini, usitafute maandiko ya kutetea umaskini, usipige makeup umaskini. Umaskini kuupaka matope masizi na kuukataa na kuuchukia na kuingia kwenye maombi ya siku hizi 8 kwa dhati kabisa, maana Bwana amesema mkiomba mkinyenyekea, nitaponya nchi yenu, nitaponya mifumo yenu ya kiuchumi na biashara. Mungu amesema na mimi. Na wale ambao wanaamini, ninakuhakikisha katika jina la Yesu, 2024 kama tulitangaza tangu mwezi wa kwanza, ni mwaka wa maokoto. Ni mwaka wa maokoto. Kupitia bidii zetu, juhudi zetu, tunakwenda kukusanya mali, tunakwenda kuteka mateka utajiri wa mataifa na wa Misri. Kupitia bidii na juhudi na kazi halali, tunakwenda kuteka mateka utajiri wa Waamori na Waashuru. 2024 kama ishivyo Mungu wa Biblia. Sasa niseme sana, maana bando huenda sio kubwa, na kwenye Mzee Upako TV hii simu ni kama haina sauti. Samahani, ungepiga nyewe watu wa studio, watu wa studio wanapiga simu sipokee kwa sababu usisikii sauti. Rekebisha sauti hapo. Kwa hiyo nasema hiyo ndio, hizo ndio nani muhimu hizo. Muhimu hizo. Utakatifu na fedha ndio nyenzo muhimu za sisi kuvishinda vita hivi hata kufika mbinguni. Sasa kwa kosa la pili wanakataa ambacho, kosa la kwanza wanakataa ambacho wanakihitaji, ndio maana wanacho. Lakini kosa lingine kubwa ni kutokuamini kwamba utajiri ni jambo la kiroho. Ni upofu. Tumepigwa upofu kutokuamini kwamba utajiri. Hii simu inaitwa lakini sasa sipokei sababu sisikii sauti. Rekebisha. Ni upofu. Tumepigwa upofu. Wachaga, Wakinga, Wakenya, wa Nigeria, watu wote ambao mnaamini kwamba utajiri sio jambo la kiroho, ni upofu. Tumepigwa changa la macho na kuzimu. Utajiri nenda mwendako, na ufafanuzi wa kina, hauletwi na bidii wala juhudi wala elimu. Utajiri unaletwa na Mungu. Soma kitabu cha Kumbukumbu 8. Anasema ukijenga nyumba nzuri usiseme nguvu zangu. Fedha yako ikiongezeka usiseme nguvu zangu. Dhahabu yako ikiongezeka usiseme nguvu zangu. Torati 8. Maongeo yako ya ng'ombe yakiongezeka usiseme nguvu zangu. Kwa nini? Maana mimi Mungu ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Juhudi na bidii na maarifa ni njia za Mungu tu kupitishia hiyo baraka Tena. Kwa nini nahitaji bidii na maarifa na juhudi na elimu na taaluma? Kwa sababu ndio njia za Mungu kupitishia hizo nguvu za utajiri. Lakini sosi ya utajiri ni utashi wa Mungu. Ili kuwa tajiri unahitaji utashi wa Baba Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Acha kiburi, acha kiburi, acha ziaka. Usiongee na kujikinai kwamba huwezi kuomba ukawa tajiri, fanya kazi, huko ni kujikinai. Kama si kujikinai, ni ufahamu mdogo kuhusu Biblia, kuhusu Mungu. Ndio maana Mungu amenifunulia nikwambie wewe unanitazama kwenye mtandao ama kwenye Mzee wa Upako TV, huwezi kupata pesa sababu ya bidii yako, juhudi yako. Watanzania wengi 50% wana bidii, wana juhudi, lakini maskini wa kutupwa. Nini wamekosa? Wamekosa utashi wa Muumba mbingu na nchi. Wanasema Waswahili, juhudi, jitihada haizidi kudra. Huku wanapinga wenyewe, wanatunga misamiati mizito kama hii, afu wanaipinga jitihada haizidi kudra. Wanasema akiwa wanapinga. Na jambo ukitaka kufanikiwe, mtangulize Mungu mbele. Nyenyekee Mungu. Na njia moja ya kutanguliza Mungu ni kuamini kwamba yupo na kila mtafutaye kwa njia ya maombi na imani atamuona. Anasema kitabu katafakari. Ufunuo huu sijawahi kusikia anaongea mhubiri yoyote duniani, sio Tanzania, duniani. Nimepewa mzee upako mzee mpaka mimi nimemshangaa Mungu. Kwa nini ameamua kupitishia maarifa hayo makubwa kwangu mimi? Nimemshangaa Mungu wa Biblia. Nimemshangaa Mungu wa Biblia. Biblia nimeisoma kwa miaka 40. Nilikuwa nasoma tu. Lakini Roho Mtakatifu akasema, embu kaza macho, angalia vizuri hapa kinachozungumzwa. Nyumba zako ziongezeka. Ili nyumba ziongezeke, fedha ziongezeke, hauhitaji bidii, unamhitaji Mungu. Sasa ili Mungu apitishe hizo baraka kwako, anahitaji bidii. Yaani yako sasa. Kwa unatoka hapa, hauhitaji bidii, unamhitaji Mungu. Afu Mungu akilizia mtakatifu wa Ibrahim, ndio anapitishia bidii zako, juhudi zako, zile baraka zake. Mifano iko wazi kabisa. Vijana wanafanya kazi kubwa, wanaenda wanachimba madini, wanalima pamba, wanalima korosho, lakini umaskini wa kutisha uko Afrika mpaka leo. Wana mambuga ya wanyama mazuri, wana mambo mengi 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 wa Afrika, lakini umaskini wa kutisha uko Afrika. Nini? Kwanza mila zao, wamepoteza mila zao. Tatu, huyo Mungu ambao wanamwamini wa Biblia hawamjui. Mataifa yote ambayo wana mila zao na huyo Mungu, yote wamefanikiwa. Nimalize kusema, itoshe kusema. Ndio maana tumetangaza hapa, nasema kwa uchache. Ndio maana tumetangaza siku 8 za maombezi, za maombi, za dua, za maombolezo ambazo zinaanza Alhamisi tarehe 25 mpaka Jumapili, kila siku saa 9 alasiri. Nakutana hapa mji wa makimbilio, madhabahu ya Mamre, ngome ya maombezi na maombolezo kwa ajili ya umaskini wetu. Tutayatenda haya bila kuacha ya kwanza. Tutahimiza utakatifu, upendo na amani. Wasiozaa watafunguliwa. Watu ambao mimba zinatoka tutazuia zisitoke kwa jina la Yesu. Wanaosababisha mimba kutoka za wanawake tunawajua. Wanaitwa majini subiani, majini mahaba, majini makata, luriati, gilati, laftani na kila aina ya roho za kuzimu. Ama dhambi za mwanamke katika usichana wake alikuwa anachopochoa mimba, naomba tubu kwanza ili Mungu akuponye. Ili sasa uende ukazae watoto ukaijaze nchi. Hayo yote tutayatenda. Lakini tutastiki hasa kuomboleza ili Mungu atimize haya ambayo amenipa, kwamba anataka mwaka huu wa Tanzania kwetu sisi uwe ni mwaka wa maokoto. Baada ya bidii yetu, juhudi yetu ni maokoto. Inavunja moyo. Tunachakarika we, mikono mitupu. Kesho yetu inakuwa ngumu kuiona. Matumaini yanapotea. Kwa hiyo haya shime, hasa nasema ndo haya na wanafamilia watashinda na Watanzania wote. Tutaanza kabisa. Huko Dodoma panda basi. Huko Mwanza panda basi. Huko Arusha panda basi. Huko Mbagala panda basi. Una nauli huna, tembea kwa mguu. Una sadaka, wewe njoo tu. Maana kuna wengine hawajagi kwa sababu leo sina supu ya samaki. Sio samaki ni jambo la pili. Kwanza uje, roho yako ndio supu ya samaki. Imani yako ndio supu ya samaki.
Utashi wako kwa Mungu yupo ni zaidi ya supu ya samaki. Acha ujinga. Kwa hiyo nasema ni watu wawili tu wanahusika sisi kuwa matajiri. Tuseme wako watatu. Wa kwanza Mungu Baba, wa pili shetani na kuzimu. Watatu juhudi na bidii. Ukitaka uwe tajiri unahitaji vitu vitatu: ama umpate shetani, kuzimu na bahari, majini na uchawi na mashetani, ama umpate Mungu wa Ibrahimu. Maana wote hawa ni majanti wawili. Mungu anasema ili uwe tajiri ni abudu, sujudie, ndio tuzungumze, utakuwa tajiri. Mkishazungumza ndio Mungu anakutuma sasa, nenda kwa shamba lako ndabariki, nenda kwenye kulima, nenda kwenye, lakini kwa tuzungumze, tufanye mashauri, tuingie agano. Kumbukumbu Kutoka 21, tuingie agano. Hata Yesu anasema mkitaka mali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mkitoka pale yote mtazidishiwa. Kwa maana hii ni kiroho, ni kwa sura kiroho, tusigeambiwa tafuta kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Tumepewa sharti ili muwe matajiri. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, afu yote mtazidishiwa. Lakini kwanza tuanze kutafuta ufalme wa Mungu, ni la kiroho, ni la maombi. Paulo anasema hatushindani kibinadamu, mwili na nyama, nashindana majeshi yapo katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu, vita vyetu vyote vya kiuchumi, mizizi yake, misingi yake yuko katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho unaoingia kwa maombi, sio kulima, sio kwa kufuga kuku, sio kufuga panda, kwa maombi na imani tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Tunasema na Baba, na kule Baba anatupa yatupasa kutenda. Ndio tunaibuka, tukiibuka ndio tunakwenda kwenye kulima, kwenye viwanda, kwenye biashara, kwenye sekta ya utalii, sekta ya uvuvi. Tayari tumefanya mapatano na Mungu anayesema yeye ndio mwenye nguvu. Nguvu za kupata utajiri hazimo kwenye bidii yako wewe, acha ujinga, ziko kwa Mungu. Bidii yako ni nyenzo tu ya Mungu. Maana kama hiyo bidii huna pia, Mungu anashindwa kubariki. Anataka muingie ubia. Yeye ana nguvu, afu wewe bidii. Ndio maana Mungu alimbariki Yakobo baada ya kufanya kazi kwa bidii katika nchi ya Labani. Miaka 30, miaka 21. Miaka 21. Akawa tajiri wa kutisha. Lakini kwanza Mungu alimbariki. Alimbariki kwanza kupitia baba yake Isaac. Nitakubariki, utakuwa kichwa. Atakayekulaani atalaaniwa. Na enzi haitahama kwako. Utamiliki malango ya adui. Ndio akaenda kwenye bidii na juhudi. Utajiri ni jambo la maombi na imani. Mtaendelea kuangukia pua mwaka hadi mwaka mpaka Yesu anarudi. Nyinyi na mataifa yenu ya Afrika, kama mtajua siri hii. Ngoja mtu ananiambia Wachina wanasema nyinyi Watanzania mnasali sana. Ndio maana mnaenda. Hakuna watu wanasali kama Wachina. Ila wasali kwa Mungu wetu, wa Mungu wako wewe. Kwa miungu yao ile madragon. Wanasali wale. Wahindi wanasali kwenye miungu yao. Hakuna duniani watu wasiosali. Ila mnatofautiana kwenye kusali tu. Wewe unasali sijui Bhagwani, sijui Jehova, mwingine sijui anasali sijui mwingine anasali Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wote mnasali. Maana kusali ni nature, iko ndani ya kila mtu. Ila Mungu gani? Hapo mnatofautiana. Mwingine anasema Jehova, mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingine anasema sijui Bhagwani, mwingine sijui anasema ng'ombe, mwingine, lakini wote mnasali. Maana kusali iko ndani ya mtu. Binadamu aliumbwa kuabudu. Sasa kwa kwenye kuabudu kule huyu Mungu wako ndio kuna vyanzo vya utajiri. Wewe jiachilie kwa Mungu wako tu, hata kama sio wangu. Jiachilie kwenye madhabahu unayoiamini. Na kama madhabahu hiyo ni ya kweli, ina nguvu, utaona uwepo wake. Tunaanza tarehe 25. Tulishaanza, tunaendelea. Tutaomba D mpaka Jumapili. Jumapili tutapumzika tapu, Jumatatu tutapumzika, Jumatano. Alhamisi ijayo tutaanza na D mpaka ile. Tutaomboleza na Mungu ameniahidi. Roho Mtakatifu ameniahidi. Tunakwenda kuwa matajiri. Tukitimiza vigezo hivi vyote ambavyo ninavisema hapa 90%, hasa wanafamilia, watoto wa Mzee Upako, watoto wa Mzee Upako. Mwaka huu 27 mtashika hela 24 kuliko miaka yote 30 ndio kaa hapa. Uzuri wake shuhuda za maombi haya ziko wazi kama mchanga wa bahari. Kwa Mzee Upako anamtumia kwenye maombi mambo ya uchumi, iko wazi kama mchanga wa bahari. Labda kama una roho mbaya na mimi.
Kwamba wewe tu upendagi Wanyakyusa basi. Au upendagi watu kama mimi. Hilo tu una mashaka na mimi. Lakini kwa mzee upako Mungu anamtumia, haina mashaka. Kwa miaka yangu yote 40 katika nchi hii, kama kuna wachungaji wa Mungu amewatumia katika nchi hii bila ngebe, bila utapeli, basi utakosa kumtaja Transformer, Caterpillar, SMG, Terminator, Inspector General katika ulimwengu wa roho Anthony Lusekelo. Kwa hiyo niwatakie mahudhurio mema. Hapo kuna utashare hii clip na watu wengine kupitia kwenye magrupu, utashare na Mungu atakubariki. Wakati una share unaandika pale chini, sasa ni zamu yangu. Ama kwenye Instagram una share afu unaandika sasa ni zamu yangu, sasa ni zamu yangu. Share kwenye magrupu, share kwenye status yako hii linki ya Facebook ama kwenye YouTube ama kwenye, una share linki isambae kwa watu zaidi. Share na watu kama 300 400. Alafu mwisho andika pale sasa ni zamu yangu, kama nilisema jana Jumapili, sasa ni zamu yangu. Na ni hakika naomba Baba mbinguni mwaka huu Mungu akufute machozi, iwe zamu yako. Mwaka huu 2024 ni zamu yako. Iwe zamu yako kushika dola, iwe zamu yako kushika shilingi ya Tanzania, iwe zamu yako kushika paundi, iwe zamu yako kujenga nyumba, iwe zamu yako kununua gari. Na maneno ya mtumishi wa Mungu kama mimi anaumba ukiamini, maana nasema bila hila. Iwe zamu yako binti yangu kupata kazi nzuri inayolingana na taaluma yako, iwe zamu yako. Mwaka kesho kuna uchaguzi wa wabunge, unagombea ubunge, iwe zamu yako. Mwaka huu kuna uchaguzi wa madiwani na serikali za mtaa, iwe zamu yako. Awamu yako ya uongozi wa kata, awamu yako ya uongozi wa jimbo, unagombea jimbo gani? Basi iwe zamu yako. Unataka ubaki na jimbo lako, basi baki na jimbo lako, hakuna kukutoa. Ndio. Unataka kwenda Marekani, iwe zamu yako kwenda Marekani. Kwenda Japan, iwe zamu yako. Mungu unayemtumikia akutendee mazuri. Share link hii na watu wengine. Niwatakie mahudhurio mazuri ambayo yanaanza siku ya Alhamisi 25 saa 10 kamili kwenye ngome ya maombolezo, ngome ya maombezi, mji wa makimbilio, Mamre, GRC kwa mzee upako, kwa Baba Ibrahim, baba wa imani. Yote ukiamini inawezekana. Watashindana lakini watashinda. Asante kunisikiliza, niwatakie wakati mzuri. Asante kunisikiliza. Bye bye. Mungu awabariki.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na mzee wa upako. Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Unaangalia matangazo ya moja kwa moja mubashara kupitia Mzee wa Upako TV, Ubungo Riverside, barabara.